Hello, welcome back to my channel. Naitwa Shena. Kama wewe ni mgeni, basi usisite kusubscribe kwa kubonyeza kengele iliyoko upande wako wa kulia. Na leo nataka kuzungumzia wale ambao wanapata shida kwenye matumizi ya mtandao wa Tinder. Aidha upo kwenye mtandao lakini ghafla umekuwa banned na hauelewi ni kwa nini umekuwa banned. Na aidha upo mtandaoni umeweza kufanya malipo kwa lengo la kupata passport ya wewe kuzunguka kwenye nchi mbalimbali, lakini access hiyo hujaipata. Kwa hivyo video hii ni muhimu kwako na itakusaidia sana, kwa maana nitaeleza sababu zinazopelekea wewe uweze kuwa banned mtandaoni na namna ya kusolve tatizo hilo. Sababu za kuwa banned mtandaoni zipo nyingi sana, lakini kuna yule mtu ananiambia kwamba nimeingia tu leo mtandaoni, sijafanya chochote kile na nimekuwa banned. Je, sababu inakuwa ni nini? Jambo la kwanza kabisa, kitendo cha wewe kubadilisha profile yako more than once in a month, then itapelekea wewe uweze kuwa banned, kwa sababu watawaza kwa nini unabadilisha profile yako, umebadilisha picha, umebadilisha bio, unaficha nini? Je, huyu ni scam? Basi hicho kitapelekea wewe kuweza kuwa banned. Jambo la pili ni kama umepewa kazi ya kuverify your account na ukashindwa kuverify account yako, kwa sababu wanapofanya ile verification ya account yako wanaweza kukuletea kitu wakasema useme kile kitu ni kitu gani. Endapo utashindwa kusema, basi utaona wewe utachukulia labda poa na kuona kwamba ni vikatuni ukavipotezea, basi akaunti yako hiyo itakuwa banned. Na endapo watakwambia kwamba verify kwa kupiga picha ambayo ipo kwenye pozi linalofanana na picha zako za kwenye profile, basi unapaswa kufanya hivyo. Endapo uta skip, it means kwamba utakuwa banned mbeleni na hautachukua muda mrefu, you will be banned. Kwa haya ni mambo ambayo yanapelekea wewe uweze kuwa banned from the moment you join. Kingine ambalo linaweza kusababisha wewe kuwa banned ni endapo mtu amekuripoti. Mnawasiliana lakini ghafla mmeendana kule katika mazungumzo yenu yameenda ndivyo sivyo, basi mtu huyu ana uwezo wa kurudi kwenye mtandao na kuweza pale kukuripoti na utakuwa banned kwa sababu amekuripoti kwamba wewe umeviolate sheria zao. Kingine kitakachosababisha uweze kuwa banned kwenye mtandao wa Tinder ni endapo umeweka picha zenye silaha. Umepiga picha umeshika bunduki, tuchukulie wewe unapenda hunting, basi umepiga picha umeshika bunduki, umepiga picha umeshika panga, umepiga picha umeshika kisu, basi jiandae kuwa banned mtandaoni. Kwa haya ni mambo muhimu unapaswa kuyafahamu kwamba yanapelekea wewe uweze kuwa banned kirahisi kabisa kwenye mtandao wa Tinder. Na jambo la mwisho kabisa ambalo nitalizungumzia leo ni kwamba umeweka profile yako lakini kwenye bio yako umeeleza masuala ya hela, inaonyesha kwamba huyu mtu yuko hapa kwa lengo la kutafuta hela, na hivyo utakuwa banned kiwepesi zaidi. Kwa mambo yapo mengi sana, lakini leo nimezungumza mambo ambayo ni common yanapelekea akaunti yako kuwa banned haraka sana. Endapo tu umejoin na umeweza kuwa banned na ukajiuliza kwa nini nimekuwa banned, mbona hamna nilichofanya? Basi sababu ndio hizo. Sasa akaunti yako imekuwa banned na unataka kuirudisha ili uweze kuwasiliana na watu, ili uweze kuendelea kutumia ule mtandao, basi unaopaswa kufanya ni yafuatayo. Unatakiwa kwenda kwenye Google yako na ukaandika www.gotinder.com/help, au unaweza kuandika kwenye Google yako Tinder help na ukafata yale maelekezo, na baada ya hapo utawaandikia email na pamoja na screenshot inavyoonyesha ile akaunti yako imekuwa banned. Kwa utawaelezea kwamba wewe ni nani na umejoin kwa kupitia email ipi na utatumia jina lipi na umekuwa banned bila ya kuelewa kwa nini umekuwa banned. Na kama umejua tatizo lako katika hizi ambazo nimezitaja, basi unaweza tu kueleza kwamba nilikuwa sifahamu hichi na hichi na hichi, mimi ni human na ninahitaji kutumia huu mtandao, lakini nimekuwa banned, naombeni muweze kunifungulia. Kwa hiyo it will take some time, lakini wataweza kukujibu email yako na kuweza kukusaidia na kukufungulia ili uweze kuendelea kutumia mtandao huu. Kwa hivyo huduma yao katika kuhelp watu iko rahisi kabisa na ni watu ambao huwa wanajibu email na wanasikiliza. Kwa kama una tatizo hili, basi nenda kawaandikie email hii, basi na wewe uweze kupata msaada, akaunti yako iweze kufunguliwa. I hope video hii itakuwa imekusaidia. Fanya hivyo, go enjoy, have fun, pia keep in your mind and concentrate on what you are looking. Kwa uwe na siku njema. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Asante.